Dodoma ni jiji ambalo linaongoza kwa uzalishaji wa zao la zabibu, zao ambalo hutumika katika utengenezaji wa mvinyo na kupelekea jiji hili kuwa maarufu na uchumi wake kukua kwa kasi zaidi. Na sisi Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, kwa kuwa tupo ndani ya jiji hili katika kukuza na kuinua uchumi wa jiji hili, tumekuja na kitu cha tofauti, tumekuja na mvinyo unaotengenezwa kwa kutumia asali. Sasa najua unajiuliza, mvinyo huu unaotengenezwa kwa kutumia asali uko vipi? Umeandaliwa na kina nani? Faida zake ni zipi? Una tofauti gani na hizo nyingine ambazo ushawahi kuzitumia?
Wazo limeletwa na wanafunzi, especially wanafunzi wa biolojia.
Biolojia.
Yes.
Wanatokea ndaki gani hao wanafunzi?
Wanatokea ndaki ya sayansi asilia na hisabati.
Aha.
Department ya biology.
Aha, okay.
Yes.
Kwa hiyo mvinyo huu labda pengine watu wanatamani kujua utofauti ulioko katika mvinyo huu na hizo nyingine ambazo ziko huko madukani.
Utofauti mkubwa ni kwamba huu mvinyo umechanganywa na asali, manake atapata zile material nutrients ambazo zinapatikana kwenye asali, na pia tumechanganya na grapes. Kwa hiyo atapata pia nutrients ambazo zinatokana na grapes. Kwa hiyo atapata two nutrients katika one drink.
Aha, kwa hiyo maana yake humu anapata vitu viwili kwa wakati mmoja.
Ndio.
Aha, okay. Sasa labda pengine watu wanatamani kujua zaidi, labda bidhaa hii inapatikana au inaandaliwa au inatengenezwa tofauti na Chuo Kikuu cha Dodoma,
Hapana, bidhaa hii inapatikana kwenye Chuo Kikuu cha Dodoma.
na mmejaribu kufanya utafiti labda kuona kweli ni nyie tu ndo mnatengeneza hii?
Ndio.
Kwa nini sasa mliamua asali wakati tunaona ziko za zabibu watu wanafanya sana? Kwa nini mliamua asali?
Tuliamua asali kwa sababu tulikuwa tunataka kuadd value kwenye asali yetu. Yaani asali kama watu wamezoea tu asali inatumika kama chakula, kama dawa. Sasa hivi tunataka kuongeza kwamba asali inatumika kama kinywaji.
Wewe ukiwa kama mtaalamu ambaye unasimamia ubunifu huu, pengine ni nini hasa ambacho unatamani kuona kwa wanafunzi hawa, au ni nini hasa ambacho mnatamani katika uzalishaji huu ambao mmeufanya? Ni nini ambacho mnakitamani sasa kizidi kuongezeka katika ubunifu huu?
Katika ubunifu huu, lengo kubwa tulikuwa tunataka kuona kwamba bidhaa hii sasa itoke kwenye ubunifu iingie sokoni ili tuweze kupata pesa kama chuo na pia vijana waweze kupata chochote kitu kwenye maisha yao ya baadaye. Isiishie tu kupata marks na kuondoka.
Huu ni utafiti na huu ni ubunifu ambao umeweza kufanywa na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Si wataalamu na wala si walimu, ni wanafunzi wenyewe. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani Chuo Kikuu cha Dodoma kinaweza kupika wanafunzi wakawa wataalamu wazuri wapo baadaye. Ni Chuo Kikuu cha Dodoma pekee ndio wamefanya hichi kitu, hakuna mahali pengine ambapo wameweza kufanya. Sasa turudi tena kwako mtaalamu, pengine labda mtu akitaka kupata bidhaa hii sasa hivi sokoni anaweza kuipata vipi?
Kwa sasa hivi kwa soko hatujaingiza sokoni direct kwa sababu ndio tulikuwa tumeonyesha ubunifu wa wanafunzi na kuwaletea wateja wa test, and then tunamalizia process ambazo zinahitajika kwa ajili ya mambo ya kiserikali ili tuweze kuingiza sokoni.
Mtazamaji, kama ulivyosikia, hii ni ubunifu wa mvinyo unaotokana na asali, na asali hii pia inazalishwa pale pale ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma katika ndaki ya sayansi asilia na hisabati. Na bado tupo katika viwanja hivi vya Nane Nane hapa jijini Dodoma, na kama unavyoona watu wanapita bandani hapa, wanaweza kuonja, wanapata ladha ya tofauti kabisa na mvinyo hizo nyinginezo ambazo ziko huko. Sasa hebu twende tukasikie kwa wale ambao wameshaonja mvinyo huu, utofauti wake ukoje, ladha yake ikoje?
Kwanza nimefurahi kuona kwamba wanaweza kutengeneza wine kwa kutumia asali. Sijawahi kunywa, ninakunywa wine lakini sijawahi kunywa wine ambayo imetengenezwa na asali. So this is the first time na nimeonja na iko na ladha mzuri. So it's something recommendable, ni kitu kizuri.
Waini hii kwanza ina ladha, umeona? Na pia nimeshangaa pia kukutana na waini ambayo kwanza ni ya kipekee kwanza. Alafu waini ambayo inadumu ndani ya mwaka mmoja. Tamu, imechanganywa asali, yani waini nzuri kwa kweli, tamu, tofauti na nyingine kabisa.
Waini kwa kweli ni nzuri, ni tamu, tamu sana. Kwa kweli kama inawezekana iingie tu sokoni, kwa sababu nimeona kuna utofauti na zingine ambazo nimewahi kutesti. Hii ni nzuri.
Si hadithi tena, kwa sababu Chuo Kikuu cha Dodoma tupo hapa katika viwanja vya Nane Nane katika maonesho haya ya kimataifa Nane Nane 2024.
24. Karibu banda la Chuo Kikuu cha Dodoma uweze kuonja na uweze kujionea mvinyo uliotengenezwa kwa kutumia asali. Na kama utashindwa kufika hapa, basi karibu Chuo Kikuu cha Dodoma uje uone namna gani waini hii inaweza ikaleta badiliko kwako. Langu jina ni Robert Mauya, asante.